Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa dessert ya custard. Natumai mtajaribu mapishi yangu na mtayapenda. Makinika nami hadi mwisho wa video hii. Dessert hii ni tamu sana na ni nzuri sana. Kama utapenda recipe yangu nawe jaribu. Mahitaji: tutahitaji zabibu kavu, dried grapes kiasi, almond ambao ni lozi pia kiasi zilizokatwakatwa, iliki ya unga nusu kijiko cha chai, sukari yako nusu kikombe, custard powder vijiko 4 vya mezani 4 tablespoon, maziwa tutahitaji paketi moja, yani half liter. Haya ndio mahitaji yetu ya kuandaa dessert ya custard. Karibuni sana. Utachukua sufuria yako safi ya kiasi, utamimina yale maziwa yetu half liter kwenye sufuria. Kumbuka hapa hatujawasha jiko letu bado, gasi yetu hatujawasha, tuwashe mpaka liwe tayari. Sukari yetu tutamimina hapo ndani ya maziwa. Ile iliki yetu ya unga nusu kijiko cha chai pia tutamimina hapo kwenye maziwa ndani. Tutachukua na ile custard powder yetu ambao ni 4 tablespoon, tutamimina hapo ndani. Ukumbuke hapa hatujawasha jiko bado. Utachukua kijiko chako utaanza kukoroga vizuri, hakikisha unga wako wa custard umechanganyika na maziwa vizuri, isifanye mavumbo, yani lumps. Ikifanya lumps custard yako itaharibika. So utakoroga vizuri, uchanganya, hakikisha mchanganyiko wako umekuwa umelainika vizuri. Ndio tutawasha jiko letu sasa, gesi yetu. Sasa hapa wewe utakoroga, huachi mkono hapa, kwa sababu ukiacha mkono itafanya tena mavumbo custard yako. So utakoroga kama vile wapika uji, yani utakoroga, uache mkono, mkono wako uachilie, utakuwa wewe wakoroga mpaka iwe nzito custard yako, ndio uachilie mkono. Kwa hivyo kama hapo umeona tutakoroga hadi mchanganyiko uwe mzito. Sasa mpaka hapa custard yetu ndio umeona inatokota, imeiva, imekuwa nzito, ndio ishaiva hivi. Hii haihitaji kama dakika 5 tu, haitaki muda mrefu kuipika, waweza kuiteketeza sufuria na hiyo pia custard ikateketea. Kwa hivyo ishachemka, ukiona tayari imetokota, imechemka na pia imeshikana, imekuwa nzito kama vile uji, basi tayari custard yako ishaiva. Na siri ya custard nyingine ni kwa custard haitaki kutoa maji, yataka maziwa matupu na sukari pia ikolee vizuri. Raha ya custard ikolee maziwa na sukari, asikudanganye mtu. Ukiweka maji unaharibu ile ladha ya maziwa. Kwa hivyo usiweke maji, custard haiweki maji. Sasa mpaka hapo utazima jiko letu, tutaanza kupoza. Kabla tutie kwa bakuli, tutaipoza poza kidogo ndio tuitie kwa bakuli, tuweke kwa fridge custard yetu. Sasa custard yetu iko tayari, imewekwa kwa bakuli, tutaitia kwa fridge kwa dakika 10 ndio izidi kupoa. Tuweke zile zabibu na lozi juu yake. Tukiweka saa hizi zabibu zita sink chini. Mpaka hapo sasa tushaiweka zabibu zetu na lozi custard yetu, tuiregesha kwa fridge. Sasa leo utakula hivi mwenyewe ikiwa baridi kiasi waweza kula. Atakaye baridi sana utairegesha kwa fridge izidi kuolea baridi. Kama ni mgeni katika channel yangu usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na wapendwa wako. Bye bye. Asanteni sana tena sana kwa kuwatch hii video. Msikae mbali for the next video inshallah.